Leo huangaliwi kama shekhe wewe, ila na jina la sadaka limekuambata. Kula yako sadaka, kuvaa kwako sadaka, kutembea kwako sadaka, mpaka matumizi yako ya kinyumbani pia ni sadaka. Sababu jamii nayo pia yachangia. Jamii ni jamii ambayo imeinuliwa na kukubali hilo kwa mashekhe. Leo akimuona shekhe afanya kazi ya usarumala, aendesha basi ataka alipwe, au yuwalima, au kafungua hoteli, watu wa kwanza wanaotuhumu ni jamii. Wamuona yule shekhe sasa ataka kukimbizana na dunia. Kwani wewe wamuona yule shekhe yuko ahera? Si yuko duniani? Hataki kula kama unavyokula. Twataka ale pia, lakini kula yake si ni ile ile. Ipi? Sadaka. Sadaka yani yeye ale, lakini sisi ndo tumpe. Zimetutombokea nyongo sadaka, zimetuvua nguo sadaka, zimetuharibia hadhi zetu sadaka, edha tutambue au tusitambue. Nimeona mpaka baadhi ya madaris na misikiti, ukisha kumwandika imamu ni imamu, mmoja katika masharti ili yeye assign ni asifanye kazi yoyote nyingine. Kufundishana kuna sadaka ni kupi? Shekhe, mbona wewe hujishughulishi? Maana kama umeswalisha asubuhi mpaka dhuhuri una time ya kwenda sokoni na wewe ufanye biashara. Akwambia la, kamati ya msikiti wangu ilinisainisha kwa mimi ni imamu nisifanye kazi yote nyingine. Basi hicho mulichoamua kutaka kumpa kimsaidie ili musaidiane kazi, kinamtosha kwenye mshahara huo? Matumizi yake kila siku hakitoshi hata robo ya matumizi. Wewe ulisikia binadamu yuko shilingi 10,000? Binadamu gani shekhe kwenye ulimwengu wa leo? Mwezi mzima umemfunga. Mimi nasema ni kufungwa huku. Baadhi ya misikiti na baadhi ya madaris ni jela za mashekhe na maimamu na maduati. Wallahi ni jela. Wewe huwezi ukakaa mahali ufungwe sababu ya shilingi 10,000 mwisho wa mwezi. Na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia izza ya mwanadamu ni kujitegemea. Wallahi izza ya mwanadamu wallahi ni kujitegemea. Chako cha halali kitakuinua kichwa kuliko milioni ya sadaka. Daima utakuwa dhalila mama nas, na ndio maana tukawa hivi leo. Lakini hawa waliotangulia watu walikuwa wanachukua part kwenye wakati wao wakifanya dawa, lakini pia kazi zao za kimisingi wakiyafanya katika kuendesha maisha yao ya kawaida. Daia, umeoa, una mke na watoto, wallahi majukumu yako kwa mke na watoto yanafaa yatangulizwe kabla ya majukumu ya dawa, kwa sababu dawa tuingize kwenye fardhu kifaya, pengine kuna wengine wafanya, lakini mke wako hakuna mwenye jukumu la kumtazama na watoto isipokuwa ni wewe. Ndugu zangu, inwani ya khutba yetu ya leo ni risala kwa ndugu zangu, na nyote mlio hapa ni ndugu zangu, na hata wale ambao hawako hapa, Waislamu wenzangu ni ndugu zangu, lakini niliowakusudia leo hapa ni ndugu zangu wale tulio katika kazi moja, maimamu, maduati, mashekhe. Lakini uzuri wa maneno mazuri, maneno yanayotoka kwenye kitabu cha Mungu na mafundisho ya Mtume, hata yakalenga kitengo cha watu fulani, lakini Waislamu wote hufaidika. Na nimezungumza hii kuwa ni risala kwa ndugu zangu mashaikh na maulama na maduat. Sababu ni baada ya mimi kueleza mtakuja kufahamu kwa nini leo nazungumza mada hii. Sisi tumewekewa khutbul Jumaa, mmoja katika malengo yake ni kuzungushana na kukumbushana, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Matatizo yanayotukumba ni lazima tuyazungumze na kuyatafutia suluhisho kwenye siku kama hizi, kwenye mimbar kama hizi. Kwa hiyo khutba za Ijumaa zatakiwa zibebe message zinazoendana na ule mujtama na ile hali ilivyo. Huenda ikawa ni mazuri tumeamrishana, au ni mema tumekumbushana, au ni mabaya tumekatazana. Na hili ndilo linalotakiwa katika jamii ya Kiislamu, tulivyoitwa kuwa sisi ni jamii moja.
Na tukasifiwa na Mwenyezi Mungu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na haina maana wale walinganizi kuwa wasilinganiwe, si wote, wala haiwezekani kwamba sisi tukiwa ni walinganizi basi ni maana ya mtu msafi yueleza wachafu au mtu aliyekamilika yueleza watu wenye mapungufu. Hii ni fikra potofu, bali ni dhaifu kama nyinyi. Dhaifu akumbusha madhaifu wenzake, binadamu akumbusha wanadamu wenzake, aliyekuwa si mkamilifu azungumza na wanadamu wasiokuwa na ukamilifu. Kwa hiyo twajengana, yashuddu ba'dhuhum ba'dha. Haina maana ya kwamba wale waliokuwa ni mashekhe, ni maustadhi, ni maduati, wao hawafai kuambiwa, hawafai kukumbushwa kwa sababu wao wako juu wanakumbusha watu. La, sisi nafaa tukumbushane. Ndugu zangu, alulama warathatul anbiya. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanazuoni wao ndio warathi, yani waliorithi kutoka kwa manabii, lakini hawakurithi mashamba wala mali. Manabii hawarithishi mashamba wala mali wala chochote kingine. Warathul ilm, wamerithi elimu. Yule anayechukua hii elimu basi ameichukua kwa majukumu makubwa na wajibu mkubwa, pamoja na kwamba ni bahati yake kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua yeye au miongoni mwa hao watakaowarithi manabii. Kwa lugha nyingine, ama nataka kufahamisha nini? Kwamba wanazuoni ni watu wakubwa, lazima wapewe heshima zao, lazima wanyanyuliwe kwa daraja zao, wapewe haki zao. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani kwenye aya nyingine, qala Allahu azza wa jal, yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Mwenyezi Mungu katika nyinyi wanadamu, Mwenyezi Mungu asema katika nyinyi wanadamu, miongoni mwenu Mungu amewainua kina nani? Waumini. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa ilmu Allah amewanyanyua zaidi na kuwapa daraja zaidi. Na kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema qul, waambie Muhammad, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hivi kweli wanaweza kulingana wakawa sawa wale wajuao na wale wasiojua? Hili yahitaji watu wenye akili wapate kulizingatia. Sasa maana ya hii daraja na maana ya kuwa ni warathi wa manabii na maana ya kwamba wao wamepewa ilmu, kwamba hawawezi kuwa sawa na wengine, basi watakiwa wasiwe sawa, kuonekaniwa dalili zake. Mwenye mali ikiwa yeye hayuko sawa na wengine, itaonekaniwa tofauti kwa ile mali yake aliyonayo na namna anavyoitumia. Sasa na mwenye elimu haina faida kamwe kuambiwa kuwa ana elimu, lakini kwenye matendo yake hamna tofauti na wale ambao hawakupewa elimu. Kwa hivyo ikiwa kuna watu Mungu amewanyanyua darajat kwa sababu ya ilmu, ni lazima ionekaniwe ile tofauti. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Isipopatikaniwa tofauti kwenye maneno ya yule anayeitwa alim, sheikh, imam, daia na yoyote mwingine, hakuna tofauti kwenye maneno. Maneno yake ni sawa na watu wengine, bali saa nyingine azungumze maneno yasiyofanana na mtu alim au sheikh, au vitendo vyake viwe ni vitendo havifanani na mtu mwenye sifa hizo za mtu alim. Mtu huyu hamna faida kama kuitwa yeye ni alim, hamna faida, kwa sababu hakuna ile tofauti. Hii qul hal yastawi alladhin, sema Muhammad, je, wanakuwa sawa wale wanaojua na wasiojua? Mwisho amemalizia akisema innama yatadhakkaru ulul albab. Hilo ni jambo lafaa lizingatiwe na wenye akili. Sasa wenye akili wazingatie nini? Kwamba ikiwa hakuna tofauti kwenye matendo na maneno ya mjuzi, ya mtu msomi, sheikh, daia, ikawa ni tofauti ye na wale wengine ambao hawakupewa hizo darajat, hamna faida hiyo elimu.
Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote hizi fadhila na hizi daraja amemjalia huyu alim ajijue kwamba yeye ni mwanadamu mkubwa ambaye amenyanyuliwa na Allah, lakini atakiwa azingatie mambo yanayofuata. Jambo la kwanza, azingatie nini? Azingatie kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajampa hiyo elimu bure, bali ni jukumu na ni mtihani kwake, na Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza yaumul qiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, binadamu yoyote mbele ya Mungu hataondoka, hatoinua ule unyayo wake mpaka aulizwe mambo manne. Katika hayo manne kuna swali la elimu hapa, wa an ilmi madha amila bihi, na ile elimu yake aliitumia vipi, ile elimu aliitumia namna gani? Hapa kuna mafundisho makubwa na hapa kuna risala, message adhim kwa wanaotaka kufahamu. Mwenyezi Mungu hakupi anachokupa akakufanya tofauti na wanadamu ila kuna majukumu. Mungu akikupa mali usione ni bure, maswali yako ni mengi. Mungu akikupa elimu maswali yako ni mengi. Mungu akikupa cheo maswali yako ni mazito. Hili lazima watu walizingatie. Hauwezi ukachanganya kwa wewe umepewa darajat na Mwenyezi Mungu katika dunia kati ya wengi, kisha ukataka wewe maswali yako na mtu wa kawaida yawe ni sawa. Na ndio maana hata kwenye kosa akikosea mtu wa kawaida haliwi ni jambo kwa wanadamu, lakini akikosea alim hilo jambo huwa ni kubwa. Unajua kwa sababu gani huwa ni kubwa? Huwa ni kubwa kwa sababu alim si mtu sawa na watu wa kawaida. Pili, alim anapokosea yeye ni kuharibu sum'a ya dini, kwa sababu watu wakimtazama mwanachuoni hutazama Uislamu. Sasa anapoteleza yeye si fedheha kwake yeye kama msomi tu, bali ni tuhuma kwa dini. Unawafanya watu waone kwamba ikiwa hawa ndio mashekhe na hivi ndivyo wanavyofanya, basi wanachafua Uislamu. Ndipo ikawa kosa kwa mtu alim, sheikh, ustadh huwa ni kubwa zaidi, kwa sababu huwa amegusa dini kuliko kuwa ni mtu mwingine wa kawaida. Kisha kuwa sisi ni warathi wa manabii, yatakiwa tuwe qudwa. Qudwa manake ni kielelezo, tuwe role models. Sisi tuwe ni watu wakitutazama wataka watuige kwenye maneno yetu, menendo yetu, mazungumzo yetu, vitendo vyetu na mengine yote, kwenye nyanja zote za kimaisha, ili wapate kutuiga. Sasa ikiwa manabii wao ndio vielelezo kwa manabii wenzi wao, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoeleza kwenye Qur'ani kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomtajia manabii, mwisho mtume Mwenyezi Mungu alimwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina hada Allah, hao manabii niliokutajia ndio wale ambao Mungu amewaongoza, fabihudahu muqtadi, na wewe Muhammad fuata njia yao, fuata mwongozo wao. Sasa ikiwa sisi maulama na mashekhe ni maduat, sisi ni warathi wa manabii, huwa washaambiwa watu wengine wafuateni hawa, muwaige hawa, kwa sababu hawa wamerithi elimu kwa manabii. Sasa watu wakija kuona tofauti hawapati qudwa, inakuwa ile qudwa inapotea. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni jambo la kwanza atakiwa alim yoyote, mwanachuoni, shekhe, ustadhi, wafahamu kwamba Mungu akikupa elimu ni jukumu kubwa na ni masuli wewe, na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah azza wa jalla. Jambo la pili, kuwa wewe ni alim au ni shekh au ni daia, isitoke kwenye akili yako kuwa umekuwa ni binadamu, yani umekuwa si binadamu tena wewe. Lazima ujue kwamba pamoja na sifa zote hizi wewe ni binadamu, bali wewe unatakiwa Uwe mutawadhi, uwe mnyenyekevu zaidi. Hutakiwi wewe kama alim kujiona mbele ya watu kuwa wewe ni mwema, na unapozungumza na watu ni msafi azungumza na wachafu, ni aliyekamilika azungumza na watu wenye mapungufu. Utaharibu, kwa sababu wewe hata ukawa ni mwema vipi, basi huwashindi hao tuliotajiwa kwamba mmewarithi wao ambao ni manabii. Manabii ambao Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ashawahifadhi hata kwenye makosa makubwa hawafanyi, ashawalinda Mwenyezi Mungu manabii. Mwenyezi Mungu amewapa isma, manabii hawafanyi mijidhambi mikubwa ile, hata kwenye yale wanaoteleza. Mara nyingi ukisoma Qur'ani utapata hawakukusudia kukosa. Hata kukaja dhambi mathala iliyofanyika ni kubwa kwa nabii, basi ukisoma Qur'ani vizuri utaona kwamba hakukusudia kukosa. Pengine alikusudia iwafanya vizuri, akaambiwa la, hapa sivyo. Je, sisi watu wa kawaida tutawashinda manabii mpaka tujione sisi kwa kuwa ni maulama, tuone watu wengine wote hawa ni wapotofu, ni wapotevu? Hata nikiwa na wao nataka niwe tofauti kwenye kila kitu. Mimi ni tofauti na wao kwenye shikli yangu, vazi langu, mazungumzo yangu, mpaka iingie na madharau pia. Iwe kuitikia kwako salamu ni pale utakapo wewe, aweza kuwapita watu wakati mwingine usiwasalimie, hoja yako pengine iwe ni hoja hata haingie akilini. Nimewaona wala marungi na nini, basi na haja ya kuwapa salamu, mwenyeji kula marungi na ni Waislamu wenzako, pengine uwe na sifa kama hizo. Alim yoyote akifikia daraja hii amekosea vibaya mno. Nabii Allah Suleiman yeye kwa kuwa ni mtume, kisha alipewa na ufalme, kisha alipewa na mambo hawakupewa wengine. Maana ufalme wake sio kuwa hawakupewa wengine, na hatokuja mwingine apate ufalme kama wa Suleiman. Jumla ya yale yaliyopewa ni kwamba hata wadudu hawa sisi huwaita tungu, wengine huwaita sisimizi, walipokuwa wakizungumza, yeye amepewa nafasi ya kuweza kusikiliza wazungumza nini. Ni mambo makubwa sana, lakini tazama aliamiliana vipi na daraja zile alizopewa na Allah, utume, ufalme, kusikiliza paka wanyama wanavyozungumza, kuamiliana na majini kama kawaida, kutuma hata upepo pia na mambo mengine mengi. Alisema rabbi auzi'ni an ashkur, Mola wangu niwezeshe nishukuru. Na mimi nikisoma aya hii huwa ndani napata mambo mengine, subhanallah, kwamba Suleiman hakushukuru bal aliomba pia hiyo kushukuru, Mungu amsaidie ashukuru. Rabbi auzi'ni, Mola wangu niwezeshe, niwezeshe. Bi maana hata kule kushukuru yeye aitegemeza kwa Mungu, kama si Mungu asingeweza pia kushukuru. Niwezeshe nishukuru neema ulionipa mimi, niwezeshe nishukuru wazazi wangu. Na linonimaliza kabisa ni mwisho pale aliposema wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, Mola wangu nakuomba tena kwa rehema zako, sio nakuomba kwa ufalme wangu na utume wangu na wema wangu, nakuomba wewe kwa rehema zako. Ehe, waomba nini? Uniingize na mimi katika waja wako wema. Suleiman aomba aingizwe kwenye waja wa Mungu walio wema. Suleiman ni nani na mimi na wewe ni nani? Yani sisi, tuwezaje sisi kuwa na majivuno ya kujiona ni wema? Hatia una kishahada wewe umesoma cha Mahadi Kisauni ama Jamia ama Sudani ama Saudia, basi uone ushafika wewe ni alim na wengine wote hawana maana. Ndugu zangu, lazima daia awe ni mtu wa kawaida, ashughulike kama watu wanavyoshughulika, afanye kazi zake za kawaida kama watu wanavyofanya kazi zao, atafute riziki yake kama watu wanavyotafuta riziki. Hili nalizungumza ili tusichukulie elimu yetu, kusoma kwetu, ushehe wetu ni ngazi ya kufikia masalihi yetu. Mimi mpate kila kitu kwa sababu mimi ni msomi. Mimi nitiliwe chakula nyumbani bwana, mimi ni shekhe. Mimi mpewe gari sababu mimi ni shekhe. Yaani mimi chochote, hata ukiingia hoteli wewe jicho lako kama shekhe wewe wasubiri kuambiwa wewe usilipe kwa sababu wewe ni shekhe. Haya si mambo mazuri, na haya ni matatizo, na haya ndio yametuharibu wengi. Mimi ninapozungumza haya sizungumzie yoyote mwingine, Kujizungumzia mimi kwanza na wenzangu, na wasia siku zote mtu huanza naye mwenyewe. Ndipo nikasema tuweni watu wa kawaida. Hata ukataka kulipiwa, muache ainsist mpaka akuone kweli wewe ulikuwa wataka kulipa, lakini jamaa amekuheshimu, huna budi. Lakini sio wewe husubiri, na pengine akichukua haki yake, ukitoka nje utasema hawa ndio wale wadharau mashekhe, nilidhani mimi ataniambia shekhe nenda zako kwa sababu mimi ni shekhe. Hakuna habari hizo. Hii ndio imetufanya watovu katika mujtamaa, na ndio maana ikawa sauti zetu haziathiri mujtamaa, twajifanya duni. Wewe mpaka chakula pia chapati watakuingia hoteli kwa kuwa ni shekhe ulipiwe. Why ulipiwe? Mtu kafanya kazi, wewe ni binadamu kama binadamu. Tuwe mfano. Manabii hao tunaowataja kwenye Qur'ani, aliambiwa mtume awaige wawe ni qudwa. Hebu mshawahi kuona kwenye Qur'ani malipo yao ilikuwa nini katika kazi wanaoifanya ya Allah Azza wa Jalla? Wallahi, hata wakikusanyika watu kutaka kupewa walikuwa hawataki kabisa. Manabii wote, hii ni manhaji yao. Soma Qur'ani utaona wote kwamba sisi haya tunaowaambia, uongofu huu tunaowaletea, maneno haya tunaowaambia, hatutaki kwenu kutoka ajira, malipo hatutaki. In ajriya illa ala Allah. Rudi leo hivi, nenda ukasome Suratul Anbiya au sura yoyote inayozungumza habari za manabii, uone kama hii siyo njia yao katika da'wa. Walikuwa hawataki. La as'alu alaykum, la as'alukum alayhi min ajr, hatuwaombi sisi kwa hii kazi tunayofanya ya da'wa malipo yoyote. In ajriya illa ala Allah. Na manabii wote wamechunga mbuzi. Kwa nini wamechunga mbuzi? Wapate chakula cha siku yao. Ni binadamu wa kawaida, kando na wale ambao tumeelezwa kwenye Qur'ani waliokuwa na kazi tofauti tofauti, wengine waseremala, wengine wafua vyuma, wengine watengeza majahazi, wengine. Haikuwa kuwa wao ni manabii basi katika maisha yao wao ni watu mikono juu, basi wamekaa wao sadaka tu, kama ilivyo leo hivi. Leo huangaliwi kama shekhe wewe ila na jina la sadaka limekuambata. Kula yako sadaka, kuvaa kwako sadaka, kutembea kwako sadaka, mpaka matumizi yako ya kinyumbani pia ni sadaka. Hakuna nafasi hiyo kama kweli tunataka kuwa sisi ni qudwa. Mtu kwenye maisha haya ndio maisha yake. Nani katika sisi atatamani watoto wake wawe hivyo? Nani atatamani watoto wake wainukie kwenye hali ya kuishi na sadaka? Na hatari nyingine ni kwamba watu wanapoishi kwenye kula sadaka za watu, mwisho huwa hawapendani. Hawapendani, wala sadaka hawapendani, huwa ni chuki sasa, na wanachukiana. Yani kila mmoja anamchukia mwenzake kwa sababu sadaka imeharibu mambo yote. Kwa nini iwe hivyo? Na nguvu zetu na akili zetu na mikono yetu na miguu yetu, na jamii lazima ikubali haya yabadilike. Kama zamani hayakubadilika, sasa lazima yabadilike kwa generation zinazokuja, sababu jamii nayo pia yachangia. Jamii ni jamii ambayo imeinuliwa na kukubali hilo kwa mashekhe. Leo akimuona shekhe afanya kazi ya useremala, aendesha basi ataka alipwe, au yuwalima, au kafungua hoteli, watu wa kwanza wanaotuhumu ni jamii. Wamuone yule shekhe sasa ataka kukimbizana na dunia. Kwani wewe wamuone yule shekhe yuko ahera? Si yuko duniani? Hataki kula kama unavyokula. Twataka ale pia, lakini kula yake si ni ile ile. Ipi? Sadaka. Sadaka yani yeye ale, lakini sisi ndio tumpe. Zimetutombokea nyongo sadaka, zimetuvua nguo sadaka, zimetuharibia hadhi zetu sadaka. Edha tutambue au tusitambue, jamii lazima wewe ni watu wa kwanza kukubali hili na kuwashika mkono. Hata pale unapotaka kumsaidia shekhe 5,000 kila mwezi, jumlisha 5,000 kwa mwaka ni ngapi? Mpe anunue tuktuk, afanye tuktuk. Kuna ubaya gani ikiwa asubuhi ataendesha tuktuk, ikifika dhuhuri atasimamisha hajaswalishi hapa?
Shida ni kwamba baadhi ya jamii hawaelewi. Nimeona mpaka baadhi ya madaris na misikiti, ukisha kumwandika imamu ni imamu, mmoja katika masharti ili yeye assign ni asifanye kazi yoyote nyingine. Kufundishana kuna sadaka ni kupi? Shekhe, mbona wewe hujishughulishi? Maana kama umeswalisha usubuhi mpaka dhuhuri una time ya kwenda sokoni na wewe ufanye biashara. Akwambia la, kamati ya msikiti wangu ilinisainisha kwa mimi ni imamu nisifanye kazi yote nyingine. Basi hicho mulichoamua kutaka kumpa kimsaidie ili musaidiane kazi, kinamtosha kwenye mshahara huo? Matumizi yake kila siku hakitoshi hata robo ya matumizi. Wewe ulisikia binadamu yuko shilingi 10,000? Binadamu gani shekhe kwenye ulimwengu wa leo? Mwezi mzima umemfunga. Mimi nasema ni kufungwa huku. Baadhi ya misikiti na baadhi ya madaris ni jela za mashekhe na maimamu na maduati, wallahi ni jela. Wewe huwezi ukakaa mahali ufungwe sababu ya shilingi 10,000 mwisho wa mwezi. Ndugu zangu, jambo la tatu, haimaanishi kwamba wewe ni sheikh au alim au daia basi kazi zako zifanane na ile elimu yako. Sio sharti kwamba ikiwa wewe umesoma umpata shahada mpaka ukwenda jamia, basi wewe lazima kazi yako edha iwe wewe ni imamu au muadhini ama mwalimu wa madrasa. Sio sharti, sio lazima. Wewe unaweza ukawa alim kisha ukafanya takhasus na kazi ambayo wewe waipenda. Kama wewe ni mfanya biashara, fanya biashara. Kama wewe umesomea upilot, nenda ukawe pilot. Kama wewe umesomea udaktari, kuwa daktari. Tusitenganishe baina ya maisha yako na masala haya ya kuongoza. Mathalan, wewe ni alim, wewe ni sheikh. Kwani wewe huwezi kuwa sheikh ukiwa ni pilot? Huwezi kuwa daia ukiwa uko hospitali? Huwezi ukawa ni daia ukawa sokoni? Kwani manabii hawakuwa na masokoni kuuza? Maimamu hao tunaowataja kina Imamu Shafi'i na Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik walikuwa hawana kazi wao? Walikuwa hafanyi kazi ya mikono wakawa hula riziki zao za halali. Na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia izza ya mwanadamu ni kujitegemea. Wallahi izza ya mwanadamu wallahi ni kujitegemea. Chako cha halali kitakuinua kichwa kuliko milioni ya sadaka. Daima utakuwa dhalili amama nnas, na ndio maana tukawa hivi leo. Lakini hawa waliotangulia watu walikuwa wanachukua part kwenye wakati wao wakifanya dawa, lakini pia kazi zao za kimisingi wakiyafanya katika kuendesha maisha yao ya kawaida. Daia, umeoa, una mke na watoto, wallahi majukumu yako kwa mke na watoto yanafaa yatangulizwe kabla ya majukumu ya dawa, kwa sababu dawa tuingize kwenye fardhu kifaya, pengine kuna wengine wafanya, lakini mke wako hakuna mwenye jukumu la kumtazama na watoto isipokuwa ni wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, kuwa wewe ni daia haimaanishi wewe lazima kazi zako ziwe ni hizi nilizozihesabu hapa. Unaweza kuwa ni mfanyabiashara au wafanya kazi yoyote, watafuta chakula chako cha halali cha siku yako, na huku unaifanya ile da'wa kama ilmu na jukumu alilokupa Mungu lazima ulitekeleze. Ndugu zangu, jambo la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Kijaribu dunia kuipa mgongo, na makusudio yake hapa, yani hamu yako kubwa isiwe ni ya ulimwengu, Mungu atakupenda. Wazhad fima inda nnas, na ukipa mgongo vilio katika mikono ya watu, watu nao watakupenda. Dasturi ya wanadamu kumpenda anayejitegemea kuliko ombaomba. Wewe ukiwa ni muombaji, wallahi utachukiwa, hata wasiposema kwa midomo yao, Kama wewe una akili kali Mungu akikupa, watakuwa wasema kwa vitendo vyao, na mwenye akili ishara ya mtosha. Maana ya kwenda kubisha mlango wa mtu uambiwe hayuko, na ikiwa yuko maana yake ni, lakini kwa sababu ya ile idhlal utakwenda saa 4 saa 5 utarudi tena hajaja. Ni udhalilifu, ni idhlal. Izhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, vilivyo katika mikono ya watu vipe mgongo. Mungu ni tajiri. Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah wallah huwa alghaniyul hamid. Wewe si alim, sio ndo wastahiki umsome Mungu zaidi na umuelewe. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Basi nakukumbusha mimi, elewa hilo. Mungu amekupa akili na mikono na miguu, tembeza akili yako, shughulika, tafuta halali, nenda mbio, usidhalilike kwa wanadamu. Ukiomba utachukiwa. Izhad fima inda nnas yuhibbuka nnas. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Jambo la mwisho, ewe alim, mwanachuoni, sheikh, daia, ustadh, kosa lako wewe, kosa letu sisi kwenye haki za watu ni kuwapunja watu haki zao. Hili mpaka nilieleze kwa uzuri ndio mufahamu. Sisi masheikh tutakapo fanya istighlal majina yetu, sikizeni vizuri hapa. Mtu anaweza kupata kazi, mfano ukachaguliwa mpolisi kwenye serikali ama ni meneja katika kampuni fulani. Wako baadhi ya wanadamu hutumia kile cheo katika kudhulumu wanadamu. Wako yastaghil, kwa kuwa yeye ni polisi, mimi naweza kuwafanya wanyonge hawa wakanipa pesa bila ya kutaka. Ama kwa kuwa yeye ni meneja ukayafanya mambo utakavyo wewe katika kudhulumu wanadamu. Na baadhi yetu sisi, narejelea hili neno, baadhi yetu sisi mashekhe na maulama, sio wote, hutumia jina letu la ushekhe kwa kuwa watu watuamini, watu wakituona sisi humuona Mungu, watu wakituona sisi huiona dini. Tukatumia jina hili kuomba kwa ajili ya chuo, madarasa, kisima, kisha ile mali tukaila sisi kwenye matumbo yetu. Kisha habari ile ikitoka, nataka kuambia wenzangu, tukifanya makosa ya kula haki za watu dhulman, basi twawakosea wengine ambao hawahusiki, twawapokonya haki zao. Kuwapokonya haki zao ni zipi? Ni ifike wale sasa walio wa kweli, na wao waambiwe, shekhe, nyinyi mashekhe hatuwezi kuwapa pesa zetu, tushawajua nyinyi mshakuwa wezi, makonman nyinyi. Na pengine wawe hawahusiki kabisa, lakini kwa sababu yeye alitazamwa kama shekh. Sisemi kwamba wale wanaochukua uamuzi huo wako sawa, hata wao wako makosa. Wewe huwezi ukaamulia kuwatuhumu watu wote kwa makosa ya watu wawili watatu, lakini tu nataka hawa wanaofanya kazi hizi katika mashekhe wajue mwachafua Uislamu na mwawaharibia wenzenu na mwawaangushia hadhi zao na kuwafungia milango ya kheri na kuwafanya na wao watuhumiwe. Wallahi sizungumzi haya kwa kuwa na tuhumu yoyote, lakini ni mambo yapo. Baadhi ya sisi tunatumia majina ya ushekh kudhulumu watu na kula haki za watu. Sasa utasikia mtu akwambia nimeanzisha mimi na nyumba ya mayatima. Wewe aliyekupa kazi ya kulea mayatima ni nani? Wewe mshahara wako 5,000 ni muadhini mathalan, au ni imamu shilingi 10,000, au ni mwalimu wa madarasa shilingi 20,000 mathalan. Uendapo kutukua watoto 50 mayatima wawatafutia nyumba, kisha ukizunguka kwa Waislamu, huoni wewe wajikalifisha na jambo ambalo hujakalifishwa nalo? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Watoto wako watano nyumbani wewe huwezi kuwalisha, mkeo hujamtimizia, nyumba ni ya kukodisha, mshahara 20,000, wenda kutafuta watoto 50, kisha wazunguka kwa Waislamu na mayatima na walea. Aliyekupa hiyo kazi nani? Wewe gavana? Wewe nani aliyekuambia ufanye hiyo kazi? Huoni wajiingiza kitanzi cha kula mali ya mayatima ili ukachomwe vizuri kesho yaumul qiyama? Wewe Tu yatima akija, shekhe, nimekuja na mayatima, simama msikitini, salamu alaikum, jamani, kuna yatima, utapata thawabu za kumwombea mayatima. Lakini wewe enda kuwachukua mayatima. Nieleweni, sizungumzi wote wenye mayatima kuwa ni kazi zao ni hizo, napiga mfano. Wako watu wana miasasa yao ya kulea mayatima, wana uwezo. Mimi sikatai watu, wewe unao uwezo? Kama unao uwezo wewe na mkeo mkaamua sema sisi tunao uwezo wa kulea mayatima, kisha hata kama utaomba na wengine, lakini watu waone kwamba ni muasasa rasmi, umesajiliwa na kazi yaonekaniwa, transparent, kila kitu chafanyika sawa. Lakini leo imekuwa kitu kidogo watu wana, we huna mkono mtupu haurambwi, we huna chochote, wewe utakusaidia mayatima una kipi wewe? Jambo la kheri, jambo la kheri, mwanzo saidia familia yako. Mkeo ukimsaidia thawabu zake ni kubwa zaidi kuliko kusaidia maskini na fukara wengine. Sadaka ya watu wa karibu kwako ni bora zaidi. Toka na kijasho asubuhi mpaka jioni, wewe shughulikia mkeo na watoto wako. Aliyekuambia wewe utakulea mayatima wa dunia nani? Nani alikupa hilo jukumu? Twajitia kwenye tabu bure wallahi. Sasa pale ndo huja wizi, pale ndipo huja dhulma. Jamani, mtu mshahara wake 15,000 leo umwambie haya nakuletea milioni 5, nataka hao mayatima wajenge madarasa ndogo hivi, milioni 5 maisha yako hujaziona jamani. Na ukiangalia madeni yamekuzunguka, watoto hujawalipia fee, jawabu itakuwa nini? Hizi ni za Mungu, mimi ni wa Mungu, watoto wa Mungu, mke wangu ni wa Mungu, pesa ni za Mungu, chakula cha Mungu, nami ni mja wa Mungu. Itakuwa ni hivyo. Ni dhulma, ni uconman wala mali ya umma kwa kisingizio hicho kibaya. Aliyekupa jukumu wewe ni nani? Huu ni mfano mmoja na mifano ni mengi. Kuogopa hata kusema nisije nikaambiwa nimewatukana watu fulani. Ndugu zangu, mifano ni mingi, na nikitoa mfano huwa simaanishi wote, nieleweni, lakini namaanisha wale ambao wapo. Mfano mwingine huangalia, mimi ni shekhe na ni alim, mimi ni mtu wa Qur'ani, ninaloliweza kusomea watu. Mara ghafla ushafungua nyumba kusomea watu Qur'ani. Allahumma inshallah nia yako ni nzuri, mimi sikatai, na wapo wenye nia nzuri ya kutaka kusomea watu, lakini wanazuoni wamezungumza sharti yake ile usiweke malipo. Lakini kuna watu hufungua ikawa sasa ni clinic. Wallahi, na mimi nashangaa jamii zetu, watu wote wana majini, watu wote wameroga, vijana na nguvu zao. Shekh lezi, ukimwona shekh, mbona hufanyi kazi? Wajua mimi ninarogwa. Sote tumerogwa. Umma wa qul huwa Allahu, umma wa qul a'udhu birabbil falaq, umma wa a'udhu bikalimati llahi tammat, umma wa bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lakini huingii nyumba ya Muislamu ukakosa mwenye jini pale ndani. Ndipo haya majumba yakawa mengi, baadhi yao ni wa kweli na wengi wao ni warongo. Wengi wao ni warongo, baadhi yao ni wa kweli, jazahumullahu khairan, na wengi wao ni warongo. Wanatumia fursa hii kwa sababu wao ni mashekhe ili wapate kula mali ya watu dhulman. La taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Wengine hujifanya paka ni madokta wao, wajue kuchanganya na madawa, hajui chochote zaidi ya hiyo kulu wallah, hajui chochote. Na wenye kudanganywa ni wengi hapa. Wewe ukishakutajiwa tu Qur'ani basi haya twayaona haya kwenye maclips, kila mmoja atakujifanya yeye ajifanyie diaya, mpaka tukionekaniwa sisi tuwauliza, siku hizi mmekuwa mfanya vituko, kisha mkiulizwa mwasema mwaekti. Mungu atustiri. Jamani, mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وأصلح أحوالنا وأصلح شبابنا وبارك في أرزاقنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu na wenye msikiti, naomba msamaha saa 7 na dakika 10 na siku za kazi, munisamehe inshallah. Jazakumullah khair. Salam.